Sasa shetani ili amtawale mwanadamu hawezi kuumba kitu kingine. Alichofanya akaenda kwa mwanadamu, alafu vile vitu ambavyo aliumbiwa mwanadamu ili aweze kufanya kazi yake vizuri kama mtawala, shetani akavipindisha au nasema akapervert, akapindisha hisia, akapindisha akili yake, akapindisha na moyo wake. Badala ya venyewe kuanza kutumika kulingana na mapenzi ya Mungu, vikawa vinatumika kulingana na shetani alivyokuwa anataka. Kwa kitu cha kwanza utakachokiona hapo kinachotokea ni kwamba huyu mwanadamu sasa anapoteza ule uwezo kwanza wa kujidhibiti mwenyewe. Ana lose ile self control. Anakuwa kama mnyama, anashindwa kujizuia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya kwanza kimezungumzia vizuri sana habari ya huyu mwanadamu ambaye ameanguka. Ukianzia ule mstari wa 18 na ukishuka mpaka mstari wa 32. Tutasoma mistari yote lakini tutasoma mistari michache.